Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa leo nimemtembelea Mzee Ngenja, gwiji mchambuzi aliyobobea katika uchambuzi wa nje na ndani. Tathmini tuliyokuja kuichambua leo hapa ni kuhusu Taifa Stars ilivyocheza jana. Kwa matokeo ya leo tustajabisha wote kwa kujua kwamba haikuwa lakini imekuwa. Kikubwa ili upate uchambuzi ulio wa kina ni kusubscribe na kulike hapa ili umpate Mzee Ngenja, gwiji mchambuzi ambaye anatuletea vitu kama hivi ambavyo bado hujavipata. Kwake ndio huwa vinapatikana. Mzee Ngenja, habari yako?
Salama, habari ya nzee?
Salama kwema kabisa.
Kwema, vipi hali?
Bwana, watu walizani ndivyo, kumbe sivyo. Taifa Stars kidedea ya nafasi ya pili mpaka sasa hivi. Vipi mtazamo wako kuhusu ile ambayo ilikuwa halizaniwi limeshakuwa kweli?
Alizaniwi kwa asili ya kimpira Tanzania, aidha naweza nikasema Kiafrika kupitia AFCON, kupitia vilabu vyetu vya national team, kwamba waliokuwa wanasema tudhanii bi maana walichukua panchi ya Zambia na aina ya vijana waliochipukia Zambia kwenye uchezaji wa mpira, wapo kwenye asilimia 75 wale wenzetu wanachezea mpira nje ya Zambia, tena sio kwenye bara la Afrika. Wachezaji waliokuwa ndani ya bara la Afrika ni wachache sana. Sasa kwa mazingira, ni wajibu wao kuwa na mashaka, je, wanaweza wakapiga hatua Taifa Star ili kupata aidha kuongeza pointi kuelekea kwenye haya mashindano? Kwa mazingira ya wachezaji wetu Tanzania, kwanza asilimia 80 wanacheza ligi zetu za NBC, ambao wanaochezea nje ni wachache, kimfano kama Simon Msuva jana tumemwona na ndio aliocheza first 11 dakika 90, lakini akina Samatta akina nani wote walikuwa kama wapo walikuwa nje, lakini Samatta jaja, akina vijana dogo dogo au akina Kevin John hawajaja. Hii ndio ilipelekea national team kuonekana panchi yake iko ndogo kwenye matokeo ya ku performance na kupata matokeo ya alama tatu, kwamba miono, unajua mashabiki wa kimpira wana ile kitu miono ya kuangalia na kutoa matokeo kwa haraka zaidi, na wanaweza wakaacha uhalisia wa kimpira, mtu akaenda na kumbukumbu zake za kichwa baada ya kupata takwimu na mwongozo kwamba Zambia panchi yao kirenki ya ligi namba ngapi, performance ya wachezaji mmoja mmoja ipoje, wachezaji waliokuwa nje ya taifa sisi kwetu wangapi na wao kwao wangapi. Sasa kwa eneo hili wametumeza, lazima tuwe kweli kimpira kwamba Zambia wana wachezaji asilimia 75 nje, tena nje ya bara la Afrika. Sasa tukiuzungumzia mchezo wa jana, binafsi mimi kwanza nipokee kwamba Taifa Stars amepata matokeo kwa alama tatu na tunastahili kujipongeza. Tena sio kujipongeza kwa asilimia ndogo, kujipongeza kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwanza tuko ndani ya uwanja wao. Pili, aina ya wachezaji waliokuwa nao tunajiridhisha kweli kwamba ni wachezaji wazuri na wapo nje ya Afrika, aidha wapo nje ya taifa lao, na wapo wachezaji wengine hawa akina Chama, akina Kennedy Musonda tunao huku sisi Tanzania, wakiwepo Simba na Yanga. Performance ya Yanga tunaiona, performance ya Simba tunaiona, lakini ndio wawakilishi wapi wa Zambia kama taifa lao. Sasa kwa mazingira ya matokeo ya jana, mimi naweza nikasema tumepokea, lakini nikienda kimpira, mimi kwangu nasema Taifa Stars jana haikuwa kwenye clement ya football quality. Kama ni mpira uliokuwa unaochezwa, yani tafsiri zake zinakuwa zenye ukakasi kuzitoa, kwa sababu mpira nilikuwa nauona kwamba kuanzia nyuma kwa Al Salim, lakini kimwangalia fullback mbili ni mtu mwenye kukatika sana kila wakati. Mwisho wa Zambia akawa sasa ndo anapitia kama ni chochoro kule. Sasa kwa eneo hili ni eneo gumu kidogo, naweza nikaizungumzia kwamba Ali Salim yuko vizuri, defender za kati mpaka na kushoto Shabalala alikuwa yuko vizuri jana, japokuwa namba ya kiumri energy zimeshuka kwa sababu kautumikia sana mpira, lakini alipata utulivu wa hali ya juu kupitia defender ya kati, maana alikuwa anakuja kumoverlap hapa Ibrahim Bacca anakwenda shoto na kulia, baada ya kumwona huku energy imeshuka, lakini upande wa pili imekatika. Tulikuwa tunakwenda hivyo na kule Bakari Nondo Mwamnyeto jana, vipo vitu alivyofanya kama vile vitatu katika sehemu za kuondoa, aidha ya kuondoa ule mpira aliyokuwa nao. Sasa wakawa wanakwenda kucheza ule mpira kama ni mtu tu, Credit zake za kimwili ndio zinampa, sababu niko na inafika kipindi anazunguka au anazungushwa katika underground ya football, mtu unaweza ukacheka kwamba huyu ni mchezaji au anafanya nini pale, sababu mtu unazungushwa hapo hapo na anakubali kuzunguka bila ya kudrami ule mpira. Sasa kwa mazingira hayo, kwanza niseme tumepata point kutoka kwenye pointi 2 mpaka 5, lakini kingine tumeshika nafasi ya pili, sehemu ya kumshukuru Mungu. Wale wavuja jasho wametuonyeshea umahiri wao.
Labda nikustopishe kidogo Mzee Ngenja hapo mchambuzi. Hapo umesema sisi hatukucheza kiasi kwamba kile ulichokiona kinavutini. Kwani tulifaulu wapi na wao walifeli wapi? Dakika 6 tu tukawa tumetangulia.
Kwanza naweza nikasema ufaulu wa mpira ni sehemu ya makosa, lakini goli lilipokuja kupatikana, kwanza ni sehemu pa kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Namzungumzia Mzize, namzungumzia huyu mchezaji wetu wa Tanzania Simon Msuva, dribbling ambazo alizokuwa anazifanya katika pitch ndani ya 18 ya Zambia. Lakini tumwangalie Mudathir, tukio lile alilolifanya Mudathir Yahya ndiyo tukio linatuonyesha kabisa kwamba mchezaji mwenye performance kubwa na aliyokaa na kocha mkubwa na aliyotembea kwenye vilabu Afrika kucheza mpira na vilabu vya aina mbalimbali, lazima base acrobatic ya kifootball huyu ataonyesha ule uwezo wake. Lakini nikimwangalia aliyokwenda kufunga goli lile, maana yake uwezo wa huyu aliyotoa assist, kwanza kuna kitu alichokionyesha performance yake ule ukubwa wake. Hatuwezi kusema kwamba aliupola mpira, kwa sababu mpira umetolewa pasi na umefika kwenye mguu wa mtu, lakini pia ameucontrol mpira kuonyesha kwamba huyu return yake ni kubwa na ni mtu ambaye anakwenda na njia na ni mtu mwenye uwezo wa kwenda kuiziba volume ya kutoa pasi aidha ya kudribbling ule mpira na kuuchukua yeye na kukusanya center back pamoja na huyu tunasema mido wao katikati, na akamkusanya na kipa kupitia miondoko ya kimpira movement na kumweka Waziri Junior katika ule uquality wa kuwa weupe kumtengenezea kwenda kufunga. Maana yake uhodari wa goli la ufungaji, lakini linatupa huyu aliyechukua na kutengeneza ule mpira kuweka kwenye ule au understand na kuweza kutoa pasi ya mwisho na kufunga. Huyu ndio mwenye uwezo mkubwa. Mudathir Yahya katuonyesha kwamba mchezaji mahiri na mchezaji anayepokea vision ima hiyo ya mwalimu au uwezo wake, wepesi wake na ile miondoko ya kimpira aliyokuwa nayo katuonyesha uwanjani. Kwa maana hiyo, jana nikiuzungumzia ule mpira kutoka namba 6 kwenda mbele, maana yake national team ilikuwa haijakaa kwenye vision za kifootball, ila kutoka kwenye namba 6 kushuka chini ni sehemu moja tu kasoro yake kwenye fullback mbili. Sasa maeneo haya kama right tungemleta yule kijana wetu fullback mbili aliyokuwa anacheza, kama angelikuwepo jana wa Zambia, hata kipindi cha pili wasingekuwa wametufungulia turbo na kutuelekeza sasa kama kutaka kujibu mashambulizi ya kutaka kuja kusawazisha, lakini maeneo makuu walikuwa wanapitia kwa fullback mbili. Lakini nirudi kwamba mpira ni namba, mchezo wa bahati. Kwa jana wa Zambia wamefanya makosa, wameadhibiwa, na ndio mpira. Mpira unapofanya makosa lazima uadhibiwe, lakini pia unaweza kufanya makosa ukakosa kuadhibiwa kwa aina ya mtu uliokuwa naye uliofanya makosa ni mtu aina gani. Uwezo kufanya makosa Simon akakukosa, uwezo kufanya makosa Mudathir akakukosa, uwezo kufanya makosa Mzize akakukosa. Sasa basi, eneo hili ni eneo ambalo ni sehemu ya makosa. Wazambia wamefanya makosa, Taifa Star wameadhibu. Ni kitu cha kawaida kimpira. Inapaswa tujipongeze, inapaswa tupongeze wachezaji, lakini bado nipo kwenye takwimu za kimpira za national team. Nikirudi kwa mpira wa jana, ndio inanipa mimi narudisha zile lugha zangu za kusema bado chama cha mpira kina kazi kubwa sana ya maamuzi. Hawa makocha wetu wa ndani Mohamed Morocco na Juma Mgunda, hawa walitakiwa kuwa na panchi ya kukaa kwenye benchi la ufundi, sio kuwa kocha mkuu. Yaani hawa walitakiwa wapewe mwongozo.
Na makocha kama akina Benchika walioondoka, aidha Ghali Gamondi au akina Profesa Nabi wenye kaliba ile ya kidunia, kwa sababu tuchukulie mfano jana nini kimekuwa, maanake juu ya kufuzu, yani juu ya kupata goli dakika ya 5, ya 6, ya 7, lakini angalia mpira uliokuwa unachezwa wa Zambia ulipokuja kufunguka tu, wakao wanarudi kuja kuzuia. Sasa maana yake jana ukija ukiangalia kama utakuwa una jicho la kimpira, Baka jana shughuli kubwa sana kaifanya akishirikiana na nani? Na Ali Salim. Sasa maeneo haya ni maeneo ambayo ya kuwachosha baadhi ya wachezaji. Angalia maeneo alipopelekwa Sopo, aidha maeneo alipopelekwa Clement Mzize. Mzize kapelekwa winga kutokea pembeni, wakati ile winga kule itakiotoka pale awali, yule Waziri Junior kapelekwa kuwa ni sehemu ya striker, lakini yule striker yake akawa kama yule striker zile za kina John Bocco, aidha za kina Mistambwe. Sasa hivi hakunaga striker za aina hizo. Kuna striker sasa hivi zinashuka, zinachukua mpira, zinatoa, zinakwenda kwenye wall. Sasa tukirudi tukiuzungumzia quality wa kimpira jana, mimi siwezi kutoa max kwamba eti national team ili performance vyema zaidi kwa 55%. Nasema tu kwamba tumepata ushindi, lakini ule ushindi usiotafathirika kwamba ni ushindi wa aina gani kimpira. Tunasema tu kwamba ni sehemu ya namba, mchezo wa bahati, tumepata bahati, tumeshinda kweli Mtanzania. Lakini kama tunahitaji kuchambua mpira, tuuchambue mpira kwa maeneo mawili national team jana. Msuva jana hajaonekana. Kwa nini kakosa kuonekana? Watu waliopelekewa. Simon Msuva ili umuone yule amewini, peleke Samatta mbele. Lakini pia katikati mwekee watu hawa akina Mdasiri, lakini kule pembeni wapo watu akina huyu Shabalala sawa sawa, lakini jana fullback mbili imekuwa imekatika sana. Kama tunasema yani kwa matokeo yale mimi nauzungumzia tu ni sehemu ya bahati, lakini sio ule mpira wenye muonekano kwamba tunakwenda sasa kupeka mashambulizi yakaonekana kabisa mashambulizi haya ni yenye kuzalisha tija. Hiyo kitu mimi kwangu nasema hapana.
Sawa mzee Ngenja, mimi nimekuelewa. Sasa pamoja na hivyo umesema kwa performance ambayo iliyochezwa pale. Sasa ukiangalia kiuwezo wale sisi wametuzidi. Lakini utake tucheze kama wewe unavyotaka, labda tu tumezidi asilimia, wakati unaonekana kabisa na timu kikosi kilichochaguliwa hakiendani na ile namba ambayo unaosema na ushindi tumepata. Kwa nini usiongee tu kwa kuwa tumeshinda na tuliwakamata, kuna baadhi makosa ambayo yamefanyika ndio tukayatumia, lakini kiuwezo namba zinasoma kwamba hatuwawezi. Pamoja na namba zinasema hatuwawezi, lakini kwa ufundi ulioonekana uwanjani tumewini. Ule ni ufundi, ndio maana tumewini.
Hapana. Na hivi mpira una namba. Unaposema kwamba tumewini, kuwini ni kitu kupata. Kuwini kwamba nimefanikiwa. Lakini ukisema habitat za football, wale tunakwenda dakika 45 wana max wale square board inaonyesha kabisa kwamba wametuzidi. Maana yake control ball, umiliki wa mpira. Wanafungua, wana dribbling wao. Wana return, wanakuja paka kwenye 18 mpaka kwenye 6. Maana yake tunapozungumzia kwamba kuwini kwa mpira sawa tumepata, lakini performance ilikuwaje? Performance wa Zambia wametukamata maeneo yote, shoto na kulia. Lakini shoto na kulia, nikizungumzia shoto ya national team, Balala kajituma, yuko vizuri, japokuwa namba ya energy zimeshashuka, ziko long, lakini alikuwa na Ibrahim Bacca wako pamoja na alikuwa anatambaa vizuri. Kulia kule alikuwa anakwenda kusaidiwa na Mwamnyeto, anakwenda kule, lakini bado kuna ile michezo ambayo ilikuwa inachezwa sio ya kimpira. Maana yake kuumiliki kwa mpira tunasema ndiyo kitu kikubwa katika mpira. Kitu cha kwanza kumiliki mpira, alafu ndo muangalie mpinzani wako na ufunguaji. Eneo la umiliki wametuzidi sisi, kwamba tuwe wakweli kimpira. Lakini pia ukiangalia hatari za kimipira nyingi zimekuwa wao. Besela mara mbili, Kafuta moja, kali sana Al Salim, mpira uliokufa. Tunakuja wao kona nyingi, faulo nyingi national team tumecheza sisi faulo kinyume na wale. Tunakuja katika sehemu zile mashambulizi hatarishi 7 wale wametuonyesha, sisi ni matatu. Sasa hatuwezi tukasema kwamba eti tumekaa kwamba tuliubladi ule mpira.
Tunasema tu kwamba mpira ni namba, mpira ni matokeo, mpira wini, tumepata goli, mchezo wa bahati, lakini tumeishia hapo. Twende na matokeo mengine. Kama Watanzania tujisifu, tumeshinda, lakini ushindi wetu ni ushindi wa kibahati ndugu.
Basi ndugu mtazamaji wa Rama White TV, kikubwa hapo ni kusubscribe ili upate nyingi zaidi za ndani za usajili nje na ndani kwa Mzee Ngenja, gwiji mchambuzi. Pamoja sana.